Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Director Kenny.
Yep.
Ona bwana ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake wa Instagram, jumbe mbili ambazo ukizisoma unaona namna gani tena jamani.
Inaonekana kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea, kimemkuta na ameamua kuandika hizo jumbe kwa kumaanisha. Kwa kumaanisha kabisa, na maneno ambayo yanaongelewa kwa sasa hivi.
Kwa hiyo inaonekana sasa hivi kweli pale Wasafi kuna kitu eti?
Ya, utakuwa kuna kitu, ndio maana mwamba haonekani.
Ya, mpaka kuja kufuta zile nanili biography yake, utambulisho
Zile utambulisho wake kwamba mimi nilikuwa hivi, mimi nafanya kazi hii, imebakiza tu kwamba mimi ni best, the winner si ni nini
director Afrima Winner Award, Afrima Award
yeah, so inabaki tu hiyo hiyo, maanake kile yeye tena labda ile Zoom tena imeshachukuliwa kwa mikononi, imewekwa kwenye kikapu na Mondi kwamba hii
amepewa Hanscana. Unaweza ukashangaa leo tunalala, kesho tunaamka Hanscana ndo
ni Zoom Extra. Hanscana Zoom Extra plus Diamond Platnumz. Labda tu Hanscana kaanza kakakataa akasema mimi umenichukua nikiwa huyu mwenyewe mlimfuga mlimtengeneza, mimi umenikuta niko hivi ni star. Kwa hiyo mimi tutakuwa tunafanya tu kazi hivi unajua, lakini kitu ambacho Diamond yeye watu walikuwa wanamkubali toka zamani ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye kila kitu anacho. Yani kila kitu anamiliki yeye. Sio kama tofauti na wasanii wengine, unataka kwenda ku produce nani, kushoot video, unaenda kutafuta ma director. Lakini yeye wote walikuwa mle mle ndani ya ngome yake. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinasababisha anakuwa na vitu ambavyo ni bora. Lakini leo hii ikisemekana kwamba hata Hanscana wa kumtafuta kwa simu, atajikuta jamaa na fail. Inabidi atafute na mtu ambaye ni permanent pale pale kwamba wewe hamna kutoka hapo, utakuwa ni wa kwangu muda wote naotaka, hata usiku saa 9 amekuja Mama Tifa mle kuchukua kamshuti hivyo.
Sasa bwana, kupitia akaunti yake Instagram na Director Kenny, baada ya kuona maneno ya watu yamekuwa ni mengi, amejitoa na nini, akaja akaandika kwamba adui yako mkubwa sometimes anaweza kawa ndo kumbukumbu yako ya pekee.
Katika maisha.
Anasema let that shit go, wacha iende.
Okay. Au mkuta hata Harmonize si ndo alikuwa labda za kipindi hicho yuko kwa Mondi, alikuwa anamchukulia cheap, anamchukulia tu wa kawaida, lakini sasa hivi anasema da, bwana tu ningebaki na mwamba. Bwana tu ningebaki hata na mshikaji yani. Kwa hiyo sasa hivi ndo mambo huku ni mshaharibu, huku tena miharibu. Bwana tu ningejua nikabaki na mwamba, ila okay fine, acha.
Anasema adui yako mkubwa sometime anaweza kuwa ndo kumbukumbu yako ya pekee, kwamba da, hilo yule mwamba kwa alichonifanyaga,
Nifanyia hatari sana, sitokani sahau.
sitokani msahau.
Hatari sana.
Akamalizia kwamba let that shit go. Baada ya kusema hivyo, akaja tena akaandika tena ujumbe mwingine kwa kusema kwamba makosa huongeza uzoefu wako na uzoefu hupunguza makosa yako.
Sawa sawa. Makosa huongeza uzoefu.
Huongeza uzoefu wako na uzoefu na uzoefu wako hupunguza makosa yako.
Sawa sawa.
Inavyoonekana akakosea sehemu.
Alikakosea mshikaji kama nilikosea ndio maana nikafanya hivi, kwa hapa nimejifunza.
Akakosea. Kwa wanaosema sijui Diamond alitembea sijui nini, Kwa naona kabisa hapa labda mwamba kuna sehemu aliteleza.
Hapana. Aliteleza akajikuta amekosea. Kwa maana yake ni
Au sometime labda anaumia kwamba kwa nini sikwenda na Harmonize? Makosa yangu.
yeah. Yeah, sometimes ndo hivyo kama ana regret. Uta regret nakwambia, mimi nakwambia futa hiyo video, uta regret. Asiba ana regret, anakumbuka anasema Kajala yeye anamwambia Shebi Love, uta regret nakwambia.
Umemkumbusha nani hapo Kajala? Anamtishia.
Lakini ndo hivyo, hawezi akafuta yule mwamba, yule mwamba ni jeshi part 2.
Hivi hata si video haijafutwa ile.
Hawezi akafuta kirahisi. Watasubiri sana kama Jux utasubiri. Kwa hiyo hapo mwamba inaonekana anapitia wakati ambao sasa hivi sio mzuri kwake, alafu anajutia baadhi ya vitu. Kuna watu walikuwa ilifikia point wanasema kwamba alianza kumcheka Harmonize kwa sababu unajua hakujua kesho yake, na watu wanadai kwamba alikuwa anamcheka si Harmonize imekuwaje? Na sivyo ona sasa anaanza kujitiisha huruma kwa sababu ya haya mambo yanayoendelea kwa sasa hivi kwamba hayupo tena Wasafi. Na ukiangalia kweli kwenye biografia yake ambayo inaonyesha details zake, ye ni nani, anafanya ni nini, mambo ya Zoom Extra tena hayupo, kaiondoa, imebaki tu ni Kenny, na naweka katuzo kake ambayo kushinda kama best director of the year in this kwenye matuzo ya Afrima, si ndio?
Mwaka 2019.
2019. Kwa hiyo hayo ndio yaliyobakia, vitu vingine vyote havipo.
Anasema makosa huongeza uzoefu wako na uzoefu hupunguza makosa yako. Ikiwa unajifunza kutokana na makosa yako, basi wengine hujifunza kutokana na mafanikio yako.
Okay. Kwamba nimejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo kinachofuata tunabidi ufanye kazi kwa umakini, kwamba nilizinguaga sehemu kipindi kile, unafanikiwa sasa. Baada ya kufanikiwa kuna mtu anasema kwamba da, na mimi nataka niwe kama mtu fulani. Lakini hujui umepitia changamoto gani mpaka kuja kuwa stable, kwa sababu umekosea sana, umekosea na kuja kuwa stable.
Kuna kitu.
Wanasema kwamba si mistake make you nini? Practice make you perfect. Si mara makosa sometimes inakusababisha unakuwa strong. Ukikosea leo kama ni
Sasa practice sio makosa ndugu yangu. Kiingereza vipi wewe ndugu yangu?
mazoezi, yani asi mazoezi humfanya mtu kuwa kamili. Pia kuna neno umesema nimesahau kwamba makosa mtu humfanya kuwa si stable ni nini? Kuwa imara. Kwa hiyo leo umekosea, nilifanya nitie njia nikakosea. Kwa hiyo hii njia sitakuja kuipita tena, inabidi nipitie njia hii.
Ndio.
Kwa hiyo naye asivyo atakuwa amejifunza kulingana na makosa ambayo kayafanya. Kwa hiyo next time hata atakapokuwa kwa mtu mwingine, haya mambo au makosa ambayo ameweza kuyafanya hatakuja kuyafanya tena. Kwa hiyo Kenny, pole sana.
Lakini Kenny tu mimi naweza nikakwambia bwana, kazi zipo.
Ya michongo bado ipo.
Ya, michongo ipo.
Usikate tamaa. Kikubwa tu ni kuomba dua, tukupambana, kuamini tu kwamba Mungu ndio mtoa riziki.
Ya.
Kwa sababu wewe ni kama kweli haupo Wasafi tena, wewe ni director mzuri. Labda tuseme kwamba vile vifaa kama sio vya kwako, kupata tena mtaji wa kumiliki vile vifaa inakuwa tena ni changamoto. Lakini kama ni vyake, watu anatangaza
Hamna, huyu sio vyake. Kwa sababu yeye aliitwa tu.
akanunuliwa vifaa. Kwa maana yake
Yaani alienda pale hivi kama yeye. Vifaa Harmonize ndo aliyetoa wazo.
alinunua, wakachanga na Mondi.
Harmonize ndo akanunua vifaa na nini wakachanga na Mondi. Unaona mara ya kwanza vilikuwa ni vya Harmonize kama Harmonize. Mara ya pili Diamond sasa za dogo.
Harmonize ya. Kwa nini sio share? Naweka mkono mimi. Okay.
Diamond likiona kitu ambacho kina kwa baadaye kitakuja kuwa kikubwa.
Kizuri anasema hapa lazima na mimi niingie, anaweka hata mguu. Kwa maana
Anaweka mguu alafu kiwiliwili pembeni.
anasema kwamba mimi dogo niko humo. Na mimi dogo ni mguu boots, unaona hapo nimeingia. Kwa hiyo mshikaji bana, kama ndio hivyo basi hapo inaweza kuwa changamoto, lakini naamini kabisa ana mtaji tosha, anaweza kutafuta watu. Kuna watu alishatengeneza kazi ambazo zinamheshimisha, anaaminika kabisa kwamba Mondi, so nani Kenny ni mtu mzuri, anajua kazi. Kwa hiyo naamini kabisa hakutakuwa na rongolongo, jamaa ataendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo kikubwa tu, mambo usikate tamaa, usijisikie vibaya. Sisi tuko nyuma yako kijana, utapambana.
Ona Mwaidi.
Ya, mimi naahidi chochote kitokea atakachohitaji kitaifa kwamba jamani mimi niko hivi asi hivi, niko apecha lolo, niko zero. Kwa hiyo nichekieni basi hata chochote niweze kununua vifaa, tutachanga. Tutakuchangia mwambo uweze kusimama tena.
Wapenzi wa video kali.
Video kali nini? Tunawafahamu ni baadhi, unajua Tanzania hapa ni wachache sana, wakina Hanscana, Kenny na wengine wengine, yule nani nimesahau jina.
Red, kuna red shoot sijui.
Kuna yule Papi Nation, si nani yule nani waga natoa
Anamtukiaga na ile sana yule Hemedi.
Ahmed, si naitoga nani?
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.